La tatu ni nasaha tu fupi natoa, na nasaha zangu ninajinasihi mwenyewe kwanza, halafu ninamnasihi kila muumini ambaye anatarajia marejeo mema kwa Mola wake. Allah ametuambia katika Qur'ani tukufu sura ya pili aya 281, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Aya fupi, wanawachuoni wa ulumul Qur'ani wanasema ndo aya ya mwisho kushuka katika Qur'ani. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku, tahadharini na siku ambayo nyote mtakuwa siku hiyo mmesharejeshwa kwa Mola wenu. Duniani hapa tunapita tu, na kabla ya kufika hapa duniani tushapita vituo viwili. Tumepita marhalatu ruh, halafu tukapita kwenye kituo kinaitwa marhalatu rahim, halafu ndo tukaja kwenye hichi kituo cha tatu, marhalatu dunia. Tunaipenda tamu nzuri, tunaiona, lakini tulipita kwanza marhala ya kwanza, Allah aliumba nafsi zetu au roho zetu pamoja. Hicho ndo kituo cha kwanza. Halafu kituo cha pili ni kila mtu kuumbwa mwili wake kwenye tumbo la mama yake, akakaa miezi 9. Aliishi tumboni kwa mama yake, alikuwa anakula chakula, anakunywa kinywaji, anakwenda haja, anavuta pumzi kwa mazingira yale ya tumboni, kituo cha awali. Kakaa pale binadamu yoyote yule. Mimi na nyinyi pia nadhani mmepita hivyo, maana hamna aliyeumbwa maabara hapa, laboratory. Sote tumezaliwa, kila mmoja akiambiwa jinasibu ana babake na mamake. Kwa hiyo kilikuwa kituo cha pili tumboni kwa mama, umeishi kwa muda maalum. Halafu kutoka tumboni kwa mama ukazaliwa, ukaja hapa mtoto mchanga, ukatumia neema za Allah mbalimbali, ukapitia kwenye growth process, ukawa unakuwa kiakili, kimwili, ukapata nguvu. Unafika wakati sasa umesoma, umepata elimu, umefanya biashara, kazi, umemiliki mali. Hichi pia ni kituo tu, hatua nyingine ya tatu unapita. Baada ya hapa kunakabiliwa na kifo. Kila mmoja anaondoka duniani, njia ya kuondokea kwenda akhera ni kifo. Kila mtu anakufa, kullu nafsin dhaiqatul maut. Sasa hiyo aya niliyoisoma, Allah anatutahadharisha na hichi kipindi cha kuwepo duniani. Ni kipindi muhimu, ni rasilimali muhimu kwa kila mtu mwenye akili. Unayoyafanya hapa kwenye dunia hii, hiyo siku ya malipo ndo unayokwenda kuyakuta, ndo utalipwa hayo. Kama uliyafanya kwa ajili ya Allah, yatahesabiwa ni ibada, uliabudu. Kwa hiyo unalipwa malipo yako, unaenda zako panapostahiki. Kama uliyafanya kwa ajili ya dunia yako, ina maana ulimwasi Allah. Allah hakukuleta hapa kwa lengo la dunia. Kwa hiyo utakapokwenda kwa Allah, hata kama umefanya amali nyingi sana, zikiwa ziko nje ya utaratibu au ziko chini ya kiwango, hutonufaika na amali zako hizo, hulipwi. Ndio maana akatumia neno wattaqu. Attaqwa tunasema ni wikaya, ni defense. Jikinge mwenyewe au jikingeni nyinyi waumini, jikingeni na shari ya siku ambayo turjauna fihi ila Allah, kwenye siku hiyo nyote mtakuwa mmesharejeshwa kwa Allah. Hii dunia haipo tena wakati huo. Iogopeni hiyo siku, ni ngumu mbaya sana. Iogopeni siku, bimaana mjitayarishe, mfanye hapa matayarisho. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, itahadharini siku ambayo kwenye siku hiyo nyote mtakuwa mmesharejeshwa kwa Allah. Thumma, kesha kurudi, sio kurudi tu kwamba ndo msharudi, tuwafa kullu nafsin ma kasabat, kila nafsi inaenda kulipwa kwa uadilifu. Alwafa ni malipo stahiki, kama ulivyofanya ndivyo utakavyolipwa. Kama tadinu tudanu, kama tazrau tahfad, kama unachopanda hapa ndicho utakachokwenda kuvuna, unachokopesha hapa huko ndo unaenda kulipwa. Thumma tuwaffa kullu nafsi ma kasabat, kila nafsi itakwenda kulipwa malipo yanayostahili kwake.
Kamili, hapunjwi, hadhulumiwi. Wahum la yudhlamun, hawatodhulumiwa watu siku hiyo. Sipendi kurefusha muda wenu kama nilivyoahidi. Hii aya mnaifahamu, lakini kwa ufupi tu aya hii inatutaka tufahamu thamani ya kipindi hichi cha kukaa duniani, na tuwe na werevu wa kupanga na kuchagua maneno, matendo, nia, itikadi, kwamba utumie kila sekundi ya maisha yako uifanyie kheri, kheri ambayo huko kwenye malipo utakwenda kuikuta, na utahadhari na kutumia vibaya wakati wako, kwamba utakapotumia kila sekundi ya maisha yako kwa maovu, maovu hayo hayaishii hapa, huko ndo utaenda kuyakuta. Sasa usicheke leo kidogo ukenda ukalia sana huko, kama Allah alivyoonya kwenye aya nyingine kasema, falyadhaku qalilan waliyabku kathira jazaan bima kanu ya'malun, wache wacheke kidogo wafurahi na dunia, maana hawaoni chengine zaidi ya dunia. Watakuja kulia sana siku moja huku kwa sababu ya kile walichokifanya duniani. Sasa duniani tufanye kilichokuwa kizuri. Kila sekandi ya maisha yako unaweza ukafanya jema, na kinyume chake pia kila sekandi ya maisha yako unaweza ukafanya ovu. Na tuseme wewe uwe hufanyi jema wala ovu, hapo pia hutakuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo tahadhari ya aya hii, tujitume kufanya mambo mema ya kheri, na tutahadhari na kufanya mambo ambayo baada ya kuondoka duniani yatakuwa ni majanga kwetu. Kwa hiyo nimefanya mambo matatu: nimewasalimu, nimewashukuru na nimejinasihi kwanza mimi mwenyewe, alafu na kila mtu mwenye kufahamu. Nasaha hizi zina maslahi kwetu kama Allah alivyosema, wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kamwambia mtume wake kuwa unawakumbusha, kumbusha hawa watu, maana kukumbusha kuna wanufaisha waumini. Na tumekusanyika humu kwa sababu ya kigezo cha imani. Nategemea kwamba tulichokumbushana kitatupa manufaa. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wa salamu.